Zinatofautishwa by private jet na Aviator. Wewe kwako mtazamo wako unaonaje msafara wa Diamond wa London na msafara wa Harmonize aliongana na Marioo? Unatofautishaje zile ndege? Maana masimango yamekuwa mengi sana hizi.
Kwanza niwapongeze. Kwanza niwapongeze kwa juhudi wanazozifanya wanamuziki wa Bongo Flava. Kiukweli wanaiamsha nchi. Tanzania tunaonekana sisi mashallah. Lakini pia hata siku moja Harmonize hawezi kushindana na Diamond Platnumz. Iwe mvua, iwe jua. Kwa upendo tu na yeye Harmonize tunaelewana sana, mdogo wangu yule. Anajua kabisa hawezi kushindana na Diamond kwa connection, kwa pesa, kwa mbwembwe, kwa kiki, kwa kila kitu mpaka maisha. Na ndio maana hata Harmonize alidiriki kwenda kujenga masjid kwao huko Nangwanda, akaupa jina la Nasibu. Wajua ile heshima ni heshima kubwa sana. Na habari hizo nazo Mungu akifanya wepesi, Nasibu anaenda kuzindua ule msikiti. Ehe, sasa kwa namna ile mashabiki ndio wamekuwa namba moja wa kuwashindanisha, kuwaweka kushoto na kulia, nani zaidi. No, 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 na ni muase kabisa Harmonize kwamba asikubali ile hali, amheshimu. Alikuwa bosi wake, kaka yake. Waendelee hivyo hivyo. Na kingine nimpongeze Harmonize juhudi zake, tena ashikilie hapo hapo za kushindana na Nasibu. Juhudi zake za kushindana na Nasibu ndo zitamfikisha kwenye nchi ya ahadi. Sasa unadhani Harmonize atashindana na nani? Yaani unajua mtu unayetaka kushindana naye ni mfano wako bora. Unajua achana ule ushindani wa kulewa sifa, kwanza kujiona yeye ni nini. Vutana kwa roho nzuri ili na wewe upate maendeleo. Ashindane au avutane kiroho nzuri na Diamond ili naye apate maendeleo. Lakini niwakumbushe kuna ndege huko imetua kwa dharura baada ya kupata hitilafu. Kwa hiyo wanaposhindana masuala ya ndege, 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 wajue kuna hili na lile, wapunguze. Kisije kawakuta kitu nchi ikaingia kwenye simanzi. Waangalie jinsi gani, lakini hizi sifa za kupindukia si shauri.
Wanasema Marioo kama anajishusha hivi kujiunganisha kwenye misafara kama ya Harmonize, inabidi na yeye ana msafara wake aende na gari zake airport. Wewe unaonaje?
Unaweza ukasema kweli. Unaweza ukasema kweli. Lakini hapana. Kwa nini tusimuone Jux anajishusha? Kwa nini tusimuone Ommy Dimpoz anajishusha? Wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hapana, mwache ajichanganye na wenzake. Mwache akatoe stress za Paula, mwache akahadisie visa na mkasa na mahaba humo ndani kizaezae anachokutana nacho akiwa na Paula. Mwache azungumze na wenzie. Unajua kwenye groups kama hizi zinawafanya hata hao wanamuziki wanajua wapite njia gani, waache njia gani. Unapojifungia ndani ukabaki peke yako, huwezi kutusua. Tunamuona Nuh Mziwanda. Tunamuona Nuh anavolia, anavohangaika. Mimi ni mshauri Nuh. Nuh mara zote utamuona anapiga picha, video, yuko maeneo ya nyumbani. Nimkumbushe tu kwamba wenzie wanakesha studio, wanaimba, wanakutana, wanaombana kolabo. Ni ngumu sana leo hii Rayvanny kukurupuka juhudi zake zote za kukesha mausiku na kuteseka, aje amchukue Nuh tu hivi, Nuh njoo.
Unamwomba Rayvanny kolabo chumbani.
Unamwomba Rayvanny kolabo chumbani? Like seriously? Hapana. Ninasikitika kama dada, kama mama, najisikia vibaya na namshukuru sana Chino ambacho amekifanya, lakini Ipo siku watakosekana watu kama kina Chino, itakuwaje? Itakuwaje? Eti Nuhu, amka mdogo wangu. Mimi ninachokumbuka juhudi kubwa za Nuhu zilikuwa ni kumfokea Shilole, kumlaumu Shilole, kamuacha kwa nini hivi na hivi. Sasa zile juhudi za shishi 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 angezipeleka studio, kuna maproducer kibao wana roho nzuri kina S2 Kids, angezungumza nao akafanya jambo la maana kuliko kufanya hiki anachokifanya. Wewe unaenda kumDM Nasibu, hello brother, brother naomba. My gosh, no. Watu wanapambana. Wewe niangalie mimi hapa nilipo, na watoto nyumbani, na mume, na kazi 2 3 4. Sasa hivi niko hapa bado nita drive 1 hour and a half back to home. Imagine. Ah, no, amka mdogo wangu, usilaumu watu.
Tusikuchoshe dada Maimartha, pengine tumezungumza sana, tumalizie hapa. Umesema Marioo akienda na wenzake vile akatoe stress za Paula na nani. Inawezekana Marioo anapitia naye msongo wa mawazo kwenye maisha yake ya ndoa na Paula.
Ah, shindwi. Paula mtoto mrembo, mtoto mcute. Si unaona ukimwangalia Paula na Kajala, eh? Mama paja la kuku, mtoto firigisi. Yaani sijui unanielewa. Yaani mama ha ha ha, mtoto ha ha ha. Yaani unajua sijui.
Yaani ukimchukua Paula na Kajala mama
Yaani mama paja la kuku, mtoto firigisi ya kuku. Yaani wote wazuri. Wanadhani Paula zinakosekana DM. Lazima Marioo na stress 2 3.
sim.
Lakini ni sehemu sahihi kuongea na Harmonize mambo ya Paula vitu kama hivyo nyumbani na Marioo,
Anajua ana wale wewe, wewe.
kwamba hizo story wanazipigiaga wakikataa.
Alafu sasa nikwambie kitu. Huenda bila Harmonize Marioo asingepanda hata ndege. Li Harmonize lina roho nzuri nyinyi. Amlijui ile Limakonde.
Sio kama na target zake da Maimartha kujirudisha kwenye familia pale.
Wewe unadhani sikiliza. Harmonize sio mtupu. Ajirudishe nani kakwambia Harmonize kaachana na Kajala? Nani? He? Sasa Harmonize achana na Kajala awe na nani? Ni ngumu. Harmonize.
Kuna nyimbo yake moja tuliona anachoma ua, yani design kama akapost kulalamika kama anaimbembeleza hataki kurudi hivi.
Mimi nina mbea wangu. Jirani tu wa Harmonize. Kila siku nikiamka asubuhi, halo, vipi? Naambiwa wametoka wote. Nikipiga simu usiku, halo vipi? Naambiwa wameingia wote. Nikipiga simu alfajiri, wanalala wote. Kwa hiyo tuwabariki tu, wale watu wanapendana, wale watu wanaheshimiana. Yeah.
Da Maimartha, kuna kundi ambalo lilikuwa limevunjika la masuperstar wa kike wakubwa tu, wakina Wema, wakina Lulu, Wolper, Uwoya. Sasa hivi wamegawana. Kuna Wema mama, Lulu hayupo, kuna wengine Aunty Ezekiel. Hii ilikuwa issue ni nini hapa A-list kugombana pa kundi limekuja jingine? Tunaona Aunty Ezekiel, Uwoya wako pamoja, Wolper, lakini Lulu na Wema hawako pamoja. Shida ni nini hawa dada?
Hakuna shida. Wale wameelewana, wameridhia, wana kitu chao wanakifanya. Na sio vizuri nikitambulishe hapa. Ipo siku maalum kwa wakati wao, watatuita waandishi wa habari, tutapeleka vyombo, watazungumza. Wana kitu chao kizuri sana. Na ninaona comments wengine wanaambia, jamani wamekuja kwa watu wazima. No, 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 no. Age is nothing jamani. Unajua uzee uutake wewe, uzee upangilie wewe, uzee uite wewe, utakuja. Lakini kwa mtu kama Kajala, simetoka kuzungumza.
Da Maimartha.
Japo Opa mzito, Airi ni mzito, ila wazuri wote.
Sawa, la mwisho hili.
Ndio.
Sawa, la mwisho nilikuwa nataka kumalizia.
Karibu.
Diamond London ametutangazia kwamba atakuja kufanya celebration sasa baada ya kumuoa Zuchu.
Ndio.
Zuchu, kwa lengo gani wewe unaweza ukampa shukrani au ukampa pongezi kwamba mdogo wangu umejitahidi?
Subiri sana. Subiri kwanza.
Miaka 4 hajatiwa hata mimba mpaka hajapata ndoa da Maimartha.
So swala la ujauzito aliwahi kupata. Tusiingie huko, lakini tu alishawahi kupata. Ila tusiingie huko.
Oh.
Na hongera ya nini? Hongera kafanyaje?
Maana kama amewapita wenzake wote wamezalishwa bila ndoa, lakini yeye kidogo kajitahidi, mtoto hajatokea pale ndoa, inamaanisha hata akipata mtoto ndani ya ndoa kidogo.
Wewe ulikuwepo siku ya ndoa? Ulikuwepo siku ya ndoa?
Tunaona mtandaoni ya uongo ya Maimartha.
Uliwaona wakifungishwa ndoa?
Tunaona ndoa mkeka mapicha picha.
Umeona Nasibu alivyoandika? Ameandika alioaga lakini atarudi kutuambia. Kwa hiyo sisi tumekaa tunamsubiri Nasibu arudi kutuambia. Japo kuna habari ambazo upande wa Mama Dangote unasema kwamba Zuchu ameachwa talaka tatu. Upande wa Mama Hadija unasema zile sio talaka tatu, ile ni talaka moja. Kwa hiyo sisi tunataka mambo ya uhakika, umbea wa ukweli. Tumekaa tunasubiri Nasibu arudi kuja kutuambia.
Lakini huyo huyo Diamond Maimartha aliposti pale akaandika kabisa kwamba mke wangu halali tamu yangu.
Akaposti ngoma ya Power ile ya Mbosso akamdedicatea Zuchu pale. Na Zuchu mwenyewe kaandika Mrs.
Delila wake
na Nasibu pale.
Nasibu, sawa. Lakini na yeye mwenyewe aliandikaje Instagram kwamba alioa lakini atarudi kutuambia. Kwenye jamii kukutana na mtu kama mimi ni mara chache sana, lakini nawaomba Watanzania.